Unanijua vizuri.
Mgosi unawafahamu vizuri sana tu.
Hata kama mimi unanijua. Unanijua mimi.
Mgosi unatusababishia matatizo bwana. Ah.
Mgosi nini?
Mgosi, tatizo lako na unapenda kuongea sana. Wewe unajua kabisa watu ni wakorofi.
Wewe. Mimi hata mkofi huko kwao huko. Mimi nitamgeuza kimbuzi mbuzi hapa mimi. Unanijua vizuri mimi. Hebu leteni sahani zangu hapa. Endeni darasani.
Hujaumia.
Endeni darasani. Timka. Hantishi mtu mtoka ule. Yeye vipi ni?
Uko poa lakini.
Na nye sahani mwete hizo.
Pole. Hans, pole.
Asanteni. Pole sana Hans, lakini inatubidi tuwe makini sana na wale watu. Fresh. Poa.
Ah, toka wanaita kitimtimu. Wanaita kitimtimu. Utazani hii shule. Kajenga babao hapa shule.
Unaboa sasa.
Sawa sawa kabisa, umefanya la maana mgosi, wamefiji wale vijana.
Nyie mngepiga. Ah, boys poa. Poa poa. Poa boys eh.
Mgosi, bye.
Ah, cutie. Ah, haya cutie bye.
Mgosi ndio nani?
Ehe, umeshaanza maswali yako. Umeagiza kunifuata shule na kunirudisha au kurudi maswali?
Basi aishe.
Anauza mihogo kukaanga na chips pale shuleni kwetu. Namwitaga Mgosi, shakujibu swali lako umeridhika?
Sishakwambia aishe.
Haya, endesha gari.
Mgosi, nilikuahidi kuwa tutaonana na muda wenyewe ndio huu, tumalizane.
Ah. Nyie bila shaka nyie watoto shatambua. Nyie mnataka chai si ndio? Sasa sikizeni. Naomba mtawanyike kabla hata sijabandisha madudu wangu. Maana mtawabananga bananga, mtawakong'ota na kuwachakaza hivyo visiwa vyenu. Alafu mje mtafutie matatizo kwa wazazi wenu na kwa walimu wenu. Hasa wewe bwana mdogo, unajifanya mtee, unapiga watoto wenzako shuleni, unajifanya nuksi. Sasa hebu naomba hebu wewe sasa wewe hiyo hizi yangu hiyo.
Tulia. Hii nini? Kumbe unatembea na dunguso.
Hata
Na ndio maana viazi vyako shuleni kumbe vitamu.
na mkejo ni mtoto. Na mkejo watoto hii mama. Nirudishie hizi yangu wewe. Ah. Hizi yangu je. Ah. Ade. Ade. Nanga ngato
Mgosi! Kweli ndio yeye. Baba, simamisha gari, simama.
Nisimame kwa nini? Isije kali mtego. Siku hizi kuna aina nyingi ya majambazi.
Tunamfahamu ila anatuuzaga chips shuleni kwetu.
Right up. Two. Right. Two. 1, 2. 1, 2. Jump. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 4. 4. 4. Changamka, changamka, changamka. Don't give up.
Naam shemeji.
Karibu.
Asante.
Habari za siku?
Nzuri tu shemeji. Habari za hapa?
Nzuri, umeadimika.
Ah, mihangaiko tu shemeji.
Karibu.
Asante sana. Vipi? Nimemkuta mheshimiwa?
Ndio umemkuta. Yuko kule mazoezini kwake anafanya mazoezi. Unaweza tu kwenda kumuona.
Asante sana shemeji. Acha nikamwone.
Haya shemeji.
Ah.
Four up. Four up. Four up. Nyosha mikono come on. Four up. Changamka. Four up. Baby, come on.
Okay. Pumzika. Unapumzika kidogo, baadaye utaruka kamba hizo hapo, sawa? Karibu huyu.
Asante mkuu.
Karibu sana.
Asante sana mkuu.
Naam.
Pole na mazoezi.
Asante sana. Vipi habari za kazi?
Nzuri tu mkuu.
Naam.
Yule nani? Ansi nini? Yeah.
Ndio mwenyewe.
I say, amekuwa bonge la baba.
Yeah.
Habari yako Ansi?
Ah, nzuri, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Asijambo.
Ansi, unamkumbuka huyo?
Naam. Ah, hapana.
Ni Anko Pwicho.
Aha, Anko Pwicho. Karibu.
Asante sana.
Mnaendeleaje?
Kiukweli pengo lako mkuu bado linaonekana.
Kivipi?
Yaani tokea ulipostaafu kazi mambo hayaendi vizuri kabisa. Uhalifu umezidi na rushwa imezidi kutawala.
Ongezeni jitihada, msikubali kutawaliwa na uhalifu.
Ila mimi naona kama umewahi kuomba kustaafu vile. Umri wako wa kustaafu kama bado na nguvu nazo za kutosha mkuu.
Ni kweli, ila nimechoka Pwicho. Nimeitumikia hii nchi vya kutosha. Nilifanya kazi nyingi sana katika mazingira magumu. Wacha nipumzike Pwicho. Naamini atapatikana tu atakayeziba pengo langu.
Kwa hivi sasa sidhani mkuu, labda baadaye sana.
Atapatikana tu. Okay. Wala msiwe na wasiwasi.
Kumbe we have three types of rocks, which means tuna combination tatu tofauti ambazo zinatupa miamba.
Samahani mwalimu kwa ujio wa ghafla. Bila samahani. Good morning. Sit down. Mwalimu, ndio. Huyu kijana anaitwa Mgosi. Ni mfanyabiashara wa bidhaa za chakula. Sasa jana jioni wakati anarudi nyumbani kwake, alivamiwa na baadhi ya wanafunzi wa hapa shuleni kwetu hapa. Akashambuliwa na kuumizwa vibaya sana. Kuna baadhi ya wanafunzi wamethibitisha kuwa vijana hao kweli walihusika na tukio hilo. Sasa nimekuja naye hapa yeye mwenyewe awaangalie na akiwaona awataje.
Inamaanisha umetoka darasa hili?
Ndiyo maana.
Basi awataje na mimi.
Hebu wataje.
Hiyo mwalimu hata sipati tabu ya kuwatafuta. Yaani watu wenyewe wazi kabisa nawajua. Tena mmoja hapo huyo hapo.
Junior, simama juu.
Na wenzake wawili wale pale. Huyu
Cheetah, Tiger, simama juu.
Piteni mbele.
Piteni mbele haraka bwana, haraka. Haraka bwana. Changamka.
Ndio hapa.
Asha, hapo hisi imekamilika. Tena huyo hapo huyo ndio master. Kama ngaidi huyo mtoto, ngimpa cheo cha Osama bin Laden. Nuksi huyo mtoto huyo. Tena nuksi. He.
Hebu tazama kola yake kwanza.
Na kupiga tu.
Ah, tangulieni ofisini.
Haraka ofisini. Na wewe tega kunjua hii swala haraka bwana.
Asante mwalimu. Asante.
Kwa muda huu naomba nikadili nao hawa vijana ofisini.
Kuanzia leo mimi nakuwa Junior. We Junior mchezo.
Sawa, mimi nafikiri hakuna tatizo lolote. Samahani kidogo. Nimepata wageni, nitakupigia baadaye. Karibuni.
Ah, asante. Shikamoo teacher.
Marhaba Junior. Karibu.
Ah, tatizo gani teacher?
Karibu kwanza mheshimiwa ukae. Eh? Yeah. Kwanza nitoe shukrani. Najua umeacha mambo mengi, umeacha shughuli zako ambazo ni muhimu, lakini umetekeleza wito wangu. Kwa hiyo asante kwa hilo.
Okay, twende kwenye point.
Okay. Pointi ya msingi ni kwamba kijana wako Junior amekuwa na tabia mbovu sana za utovu wa nidhamu.
Junior.
Yeah, Junior. Junior amekuwa na tabia za uvutaji bangi. Junior amekuwa na tabia za kuwanyanyasa wanafunzi wenzie kwa kuwapiga, kuwanyang'anya pesa zao. Na mbaya zaidi, yeye akiwa na vijana wenzie wamemshambulia kijana mmoja kwa kipigo kikali sana ambaye tumemruhusu kufanya biashara za hapo nje hapo. Unaona bwana?
Junior
Huyu Junior. Sasa yule kijana baada ya kupata kipigo kile aliamua kwenda polisi kutoa taarifa. Na baadaye akawa ameenda hospitali kwa sababu pamoja na kile kipigo kikali alichokuwa amekipata pia alivunjika mkono. Yule kijana alikuja pamoja na polisi hapa kwa lengo la kumkamata Junior pamoja na wenzie waliofanya lile shambulizi. Baada ya kufika hapa, sisi kama uongozi tukaona bora shauri hili tulimalize sisi kama sisi. Kwa hiyo tukakaa na yule kijana kwa ajili ya kumuomba shauri hili liishie hapa. Bahati nzuri yule kijana alituelewa. Na wale askari nao vile vile wakawa wametuelewa, wakaondoka. Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo uongozi wa shule tulikaa pamoja na bodi ya shule tukawajadili hawa vijana kwa Kwa tabia zao ambazo tayari wamekuwa wakizifanya. Umeona bwana? Tukawa tumefikia maazimio, tukachukua uamuzi.
Hiyo bodi yenu ya nidhamu iliamua kitu gani?
Kuna barua. Barua. Kusudio la hiyo barua humo ni kumsimamisha kijana wako kwa muda usiojulikana.
Kwa hiyo ticha mmeamua kumfukuza shule Junior?
No, sio kumfukuza shule. Ni kumsimamisha shule kwa muda usiojulikana.
Okay, Junior. Msikia mwalimu wako? Ndio. Kuna ukweli wowote juu ya maelezo ya mwalimu? Ndio.
Unaona?
Tunzetu.
Ila kwa kuwa kijana wako huu ni mwaka wake wa mwisho, mimi nilikuwa nataka kumsaidia jambo moja. Nimwandikie barua ya dharura ya uhamisho ili aende akafanye mitihani huko mbele. Nitatoa ushirikiano kama uko tayari kufanya hivyo.
Toa.
Sawa boss. Vipi kiongozi? Naona kama umepaniki, kulikoni?
Dogo amezingua ili kichizi. Dogo anavuta ganja na anawauzia wenzake pale shuleni. Anawanyanyasa wenzake na kuwadhulumu mali zao.
Ha?
Kibaya zaidi, wamempiga muuza chips pale shuleni na wamemvunja mkono.
Ha?
Kamati ya nidhamu ya pale shuleni wamechoshwa na vitendo vya dogo, wameamua kumfukuza shule kabisa. Unacheka nini?
Nimefurahi kwa yote ulionielezea kuhusu Dogo Junior. Nami namuunga mkono.
Sikuelewi.
Yes, sikiliza Mr. Otango. Hii inaonyesha ni jinsi gani kijana wako alivyokuwa na manpower, aka Ilo, aka Shababi.
Unamaanisha nini?
Ana uwezo wa kukalisha wanafunzi wa shule nzima na kuwachukulia vitu vyao. Hakika huyo ni mshindi, anastahili pongezi. Hivi tugeuze story. Kwa mfano, samahani lakini kijana wako anarudi nyumbani kwako na kushtakia kuwa hataki tena shule, eti kisa wanafunzi wenzio wanamuonea, ungejisikiaje? Au anarudi nyumbani kwako akiwa ameongozana na mwanafunzi mwenzio wa kiume na kumtambulisha kwako kuwa ndio mpenzi wake anayempenda sana. Ikiwezekana utoe idhini ili wafunge ndoa. Wakati huo huo ukiangalia wote ni wa jinsia moja, na tena anayetaka kuolewa ni mtoto wako, ingekuwaje?
Unaiona hii?